Nimerejea tena leo nikizungumzia juu ya mwisho wa ndoa au ukomo wa ndoa. Sasa kila chenye mwanzo kina mwisho na ndoa ina mwisho. Sasa mwisho wa ndoa au ukomo wa ndoa unasababishwa na vitu vifuatavyo kwa mujibu wa sheria ya ndoa. Sasa ukiangalia sheria ya ndoa imeeleza kwamba ndoa inakoma au inakuwa dissolved pale ambapo mwenza mmoja anapofariki, either mume au mke anapofariki kwa natural death, basi hiyo ndoa inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo mwenza anaobaki anaweza akaoa au akaolewa kwa taratibu kwa maka yuko huru sasa, zile duty and obligations za marriage hazimbani tena. Hiyo ni sababu moja, natural death. Sio death labda imesababishwa na nini na nini, na ile tu kwamba mtu amefariki mwenyewe kwa baba muumba amemchukua. Lakini mbili ni presumption of death. Presumption of death ni pale ambapo mahakama inatoa decree kwamba huyu mtu amefariki. Mahakama inatoa decree kwamba huyu mtu amefariki pale huyo mtu, yani mwenza, anakuwa hayupo kwa muda wa miaka 5 na kuendelea. Kwa hiyo maanake moja kati ya obligation ya ndoa, wanandoa wanatakiwa wakae sehemu moja under one roof, na sio kwamba mtu akae tofauti, huyu amekaa huku, amekaa huku, hiyo kitu haipo. Inatokea tu vile endapo mnafanya mmekubaliana, lakini kama mtu mmoja anapokuwa ameondoka labda kuanzia miaka 5 na kuendelea, pasipokuwa na taarifa, pasipokuwa na mawasiliano, pasipokuwa na makubaliano na pasipokuwa na hope yoyote ya kumpata na vitu vinginevyo, basi kuna taratibu za kuweza kwenda mahakamani kufungua hizo matrimonial case na kuweza kuomba presumption, kuomba decree ya presumption of death. Kwa hiyo mahakama inapotoa hiyo decree ina assume kwamba pale ambapo imepata maelezo ya kutosha na imejiridhisha kwamba kweli huyu mtu kwa muda huu wote anaweza akawa amekufa, inatoa decree kwamba huyo mtu hayupo. Sasa inapotoa hiyo decree kwamba amekufa, basi yule aliyobaki anakuwa yuko huru kuweza kuoa au kuolewa. Sasa hii manake kwa mfano kuna watu labda mtu ameenda kutafuta maisha au mtu ugumu wa maisha ameondoka usiku, ameacha familia, ametelekeza, au mtu kuna mtu aishaye kuondoka yani miaka 12, yani baba aishaye kuondoka tu miaka 12 hajulikani yuko wapi wala vipi wala vipi. Baada ya miaka 12 ndo akarudi au akatafuta mtu. Sasa kwa muda huo, ina maana kama taratibu zinafuatwa, basi mtu anaweza, mama aliyobaki anaweza akaolewa na taratibu zingine zikafuatwa kwa sababu ya presumption of death. Lakini huwezi ukafanya presumption of death pasipo kibali au hati ya mahakama. Lazima mahakama itoe hati ya hiyo presumption of death. So kwa sababu umeona tu miaka 5 imefika au miaka imekuwa 6, huyu jamaa sijamuona, basi nikafanya hivyo. Hapana, hiyo haiko hivyo. Lakini pia kuna wanawake na wanaume walishawahi kukaa miaka 8 wanasubiri. Kwa mfano mama alishakaa miaka 12 akarudi akakuta hana mtoto yoyote, na alikuta yupo tu anaendelea na maisha akimsubiri au akifanya mambo mengine akiwa na tumaini kama anakuja. Kwa hiyo kuna mambo ya hope na nini, kuna vitu vinaangaliwa hapo katika hiyo presumption of death, ikiwemo pia pamoja na muda na mwenye mamlaka ya kutoa mahakama. Lakini mbali na hivyo kuna decree of divorce. Kwa hiyo divorce inapotoa kwa kufuata taratibu za kimahakama, mahakama ikatoa divorce, basi huyo mtu anakuwa, wale marriage, wale parties wa katika ndoa wanakuwa hawafungwi na zile duty and obligations za ndoa. Kwa hiyo mtu anaweza akaoa au kuolewa baada ya divorce. Kwa hiyo anakuwa iko huru, anakuwa si mke tena si mme tena, divorce ikishatoka pale, yani talaka. Lakini mbali na hapo kuna kitu wanaita decree of annulment. Decree of annulment mahakama inatoa inaweza ikatamka kwamba hiyo marriage ni void au ni null and void pale tu inapokuwa imejiridhisha. Kuna sababu mbalimbali, nitaielezea vizuri siku nyingine decree ya annulment. Kwa mfano decree ya annulment inaweza kasababishwa, annulment inaweza ikatolewa kwa sababu tu labda mwanaume Si rijali au ni ya wanaweza si rijali, inaweza katoka, lakini mwanamke akiwa ni hawezi kubeba kushika ujauzito haiwezi kasababisha hiyo kitu. Na lakini kuna mambo ya ile kuweza kushiriki kwa mara ya kwanza baada ya ndoa inaweza kachangia tena hayo mambo. Haijalishi kwamba huko nyuma umeshiriki, lakini pale kwenye ndoa mkishafunga ile ndoa mnaanza yani inaanza kuhesabiwa, inaanza kama fresh. Kwa kama ulishiriki nyuma, lakini pale labda ukafika ukawa ni imported, ina maana hiyo inaweza ikatoka. Lakini pia watu wanaweza wakakaa, yani hii utofauti wa annulment na divorce ni kwamba huyu mtu ni mpaka pale yule party mmoja anapoenda yani marriage inakuwa valid mpaka pale injured party anapoenda kulalamika ndo inakuwa declared kwamba ni void au ni null and void. Kwa hiyo na yenyewe inasababisha decree of annulment inapotoka inasababisha ukomo wa ndoa. Lakini mbali na hapo kuna kitu kinaitwa extrajudicial divorce. Kuna divorce ambazo zinafanyika kwa taratibu za nje, tunaita inaitwa nje za kimahakama. Kwa mfano divorce zinazotoka nje ya nchi zingine. Maanake unapooa nchi moja, unapoenda nchi nyingine, ile nchi unaoenda unatakiwa usajili ndoa. Au unapokuwa na divorce nchi moja, ukienda nchi nyingine pia unaweza ukasajili, lakini wengi divorce wanaweza usajili kuliko ndoa. Kuna vitu kama hivyo. Pia kama umefunga labda kwenye ubalozi au wapi, maana ndoa zinaweza kufungiwa kwenye ubalozi sometimes. Unapofunga kwenye ubalozi au unapopaka divorce huko nje, unaporudi kwenye nchi pia unatakiwa uweze kuisajili. Zinaitwa extrajudicial divorce. Lakini pia kuna ndoa ambazo, kuna talaka ambazo zinatolewa kwa utaratibu wa kiimani fulani, na imani unakuta hiyo imani inakubalika kisheria. Kwa hiyo yani zile taratibu za imani, maana imani zote zinakubalika kisheria, ndio maana zipo katika nchi husika. Lakini taratibu za talaka katika imani fulani zinaweza zikawa zinakubalika katika sheria za nchi. Sasa inapokubalika katika sheria za nchi, kwa hiyo unapotoa ile talaka kwa imani ile, basi unapoenda mahakamani unaenda kupata ile hati ya talaka. Kwa hiyo procedure zinafanyika nje huku, lakini mahakamani unaenda kuchukua hati. Kwa pengine mahakama haisikilizi tena zile maishu za divorce, migogoro, ushahidi, sio na nini, yenyewe ikishafikishiwa inatoa ile hati. Hiyo iko hivyo. Kuna baadhi ya imani kwa hiyo zinaitwa extrajudicial divorce. Kwa hiyo zote hizo zinapelekea ukomo wa ndoa. Kwa ukomo wa ndoa ndoa inafika mwisho tu kwa sababu ya kifo, na ina kifo cha asili au presumption of death, kwamba watu wamefikiria kwamba huyu mtu amekufa, ama decree of annulment, kwamba mahakama imetangaza tu kwamba imetoa decree kwamba huyu mtu ni, hii ndoa ni void, ama imetoa decree of divorce kwamba mahakama imetoa talaka, ama ni extrajudicial divorce, mahakama imekubali talaka za kutoka nje ya kimahakama, nje ya mfumo wa kimahakama, ndani ya jurisdiction, competent court within a competent, with competent, competent court with competent jurisdiction. Kwa iko hivyo. Nilikuwa nitapenda kushare tu hiyo ukomo. Kwa ukomo wa ndoa sio kwamba mpaka mtu labda mpaka mtu amekufa, kuna aina nyingine ya kifo na vitu vingine kama hivyo. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi Christopher Masami wa Court Store. Napatikana kupitia YouTube channel Court Store na Facebook page Court Store. Una swali lolote uliza. Tutaweza kushare idea mbalimbali juu ya mambo ya taratibu. Kwa hiyo ni taratibu ya vitu vingi vingi tu, vitu vingi vingi, taratibu za mambo mbalimbali tunashare. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi Christopher Masami.